Inayotuangazia.
Naam, hiyo ndio nuru fauka ya nuru.
Kasida mbili zimekuja hapa za maombi. Ingawa muona mwenye ayaambio sijui hata kasida gani. Au Ali Baiti. Inshallah. Mashallah, Ali Baiti. Kasida tatu sasa zimeombwa. Leila ya kwanza ni Leila, ya pili wazazi kujitahidi, ya tatu Ali Baiti. Kwa hivyo inshallah kwa mnasaba wa kuwa zimeombwa hizi, basi tuendelee nazo inshallah. Ya nne tutateremsha kibao kimoja kipya inshallah tutakisikia. Ya kwanza ni Leila, ya pili wazazi tujitahidi, ya tatu Ali Baiti. Nafikiri mmoja amekuambia kwa sababu hiyo kasida. Kwa hivyo inshallah Leila watakuweko mabingwa hapa wa Firqatul Habaib wakiongozwa na Fanan, akiwemo Muhdhar, akiwemo Lali, wote hawa mafanani inshallah. Hata ukiwatama inao tayaiwa Fanan, Lali, Muhdhar, Habib, hao ndio wataongoza hii kasida ya Leila. Kasida ya pili mwenyewe hakuya kwa sababu ya dharura wazazi, lakini naibu yake huko kuongoza kasida ya wazazi. Mwenyewe kabisa hakupata nafasi ya kuya, lakini inshallah kasida itaimbwa hapa, mtamuona inshallah atakayesimamia kasida ya wazazi inshallah. Leila.
Allah
No.
Siwezi kulala tabani, wala siwezi kulala, hurumieni na maradhi ya lela.
Wazazi inshallah, wazazi tuitahidi. Kasida itakayofuata hapa ni wazazi tuitahidi. Baada ya hiyo itakuwa ni Ali Baiti Izu la yazulu, Ali Baiti Izu la yazulu. Hii kasida ya Kiarabu ya kusifu ali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitachukua nafasi hii hapa mbele yetu kuna vijana urusha majiwe.
Na tunawaona mmoja baada ya mmoja hapa mbele hapa. Kwa hivyo tutaondoka hapa tumtukue huyo arusha majiwe. Kuna chumba hapa madrasa tumfungie pale ndani apumzike. Hatumchapi na kutia madrasa pale tumfungie apumzike, sababu hataki raha ya Mtume. Nimemwona wa kwanza yule pale na wa pili yule namwangalia. Kwa hivyo inshallah ukirusha jiwe mara hili tutakutukua, hatukuchapi kwa sababu ya Mtume, lakini tutakutia pale ndani ya madrasa tukufungie. Usubiri pale mpaka tumalize kasida hapa, kisha tukutoe tena. Kama utafanya mambo ndani, shauri yako. Na watu rusha majiwe waona hapa moja baada ya moja, tupe raha. Na hapa mbele yetu kuna kitunga. Hiki kitunga nafikiri kila mmoja hiyo sababu yake. Hata ile haja tuambie, kila mmoja hiyo sababu yake. Sababu yake kututia nguvu.
Swali la
Atulie nguvu hawa vijana. Hawa vijana ndio muhimu, sisi watu wazima. Hawa vijana kesho utia mkono mfukoni na wangaa. Wapa dogo dogo na asubuhi wanatembea tembea kala nyua. Kwa hivyo inshallah ndio hiki kitunga ukiona hapo. Hatutaki mchango, si mchango kitunga hiki.
Wengine atatuza kwa M-Pesa.
Isipokuwa vijana wafurahisha asubuhi, hawa vijana wa Firqa wapa dogo dogo wakitembelea nao. Kwa hivyo inshallah ndio maana yake kitunga.
Nasikia Fahmi? Wengine atatuma kwa M-Pesa hapo akisikia. Au niwape namba? Ukwambia wengine atatuma kwa M-Pesa akiona kiaya.
Hawa vijana jamani ni muhimu. Ukiwatuza hawa vijana kesho watafurahi. Mara nyingine utapewa vijana wengine, hawa watakuwa watu wazima.
Kwa M-Pesa stadi ufaa. Kwa M-Pesa ufaa kutuza?
Kwa M-Pesa pia namba yetu 0723, ukiwa kutuza kwa M-Pesa 0723 4248 94, hiyo ya kutuza kwa Firqa.
Haya, ehe.
Raha raha. Na hiyo hakuna mwenye kutuza kwa simu, hakuna mwenye kutuza kwa M-Pesa, hakuna. Kitunga kitunga.
Ya namba yua. Ya namba. Ya namba yua. Namba.
Mwenye
Ya namba la tao yua.
ha?
Ya namba la tao yua.
Nafikiri itakuwa namba ya kwake 0723, si ndio?
Nimeambiwa nitaye polepole namba ya pesa. Nitaye namba moja moja, nimeambiwa nitaye polepole.
Ama nitume namba yangu
Na hiyo hakuna mwenye kutunza na pesa, lakini mtaitaja polepole. 0 7 2 3 4 2 4 8 9 4. Hiyo ndio ukitaka kutunza inshallah utatumia namba hiyo moja kwa moja mpaka kwenye Firqa.
0723 42 49 48 94.
Pia tutatupata kwenye mtandao wa Firqa. Kwenye mtandao utatupata pia. Ukifungua kwenye Facebook yako utapata Firqa hapo iko hapo. Ukienda mahala popote utapata Firqa kwa hapo. Firqatul Habaib. Lamu, kutoka Lamu.
Ungetoa pini basi ukashinda hapo hapo. Mwenye inuka la mara moja tufanye mpango ini waya iende hapa kidogo, at least mtu aje yeye ataonekana. Sogeza hicho kitu huko.
Kasida hii huwahimiza wazazi wajitahidi kuwalea ziara zao katika msimamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wajitahidi wawalee vijana kwa msimamo wa Allah. Asije kushinda kijana. Akiinukia kijana kwa msimamo wa Allah, huwa msimamo mambo yote huwa ya Allah. Na ikiwa ni mpango mwingine wa hadhara, basi itakuwa ni hadhara. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa nataka kumlea yeye wewe nyumbani kwako kijana.
Nini mwenye nini?
Mita.
Kulea vijana
Mita.
wetu waishi
Wamlalamika.
kitaubidi, asemavyo Mtume wetu. Tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yaliyo mema. Tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yaliyo mema, yasije kuwa matuko tukashindwa la kusema, tukayapata mazito siku hiyo ya Kiyama, yasije kuwa matuko tukashindwa la kusema, tukayapata mazito siku hiyo ya Kiyama. Wazazi
Waishi tauhidi
tuzifuate taratibu, Mtume ameziacha, tusije tukaharibu, tukayapata makosa. Tuzifate taratibu, Mtume ameziacha, tusije tukaharibu, tukayapata
وأجمل منك لم ترك عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ عن كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وأجمل منك لم ترك عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ عن كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وجمال من سيف
Pale pale kwenye mtunga chao.